Wakati dunia ikiadhimisha siku ya familia duniani hii leo, wazazi na walezi nchini wametakiwa kuhakikisha wanazungumza na watoto wao juu ya masuala ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia kuwakinga watoto wa kike dhidi ya ndoa na mimba za utotoni. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo wakati wa maadhimisho hayo, mkuu wa idara ya jinsia, afya na uzazi na makundi maalum kutoka shirika la kutetea watoto na haki za watoto wa kike na wanawake Plan International, Dkt. Katanta Simwanza amesema bado kuna changamoto kubwa ya ukeketaji na mimba za utotoni kwa watoto wa kike ndani ya jamii, hali ambayo imekuwa ikiwakwamisha watoto hao kuzifikia ndoto zao hasa kupata elimu.
Tunaona katika mkoa wa Rukwa na Katavi kuna kiwango kikubwa sana cha mimba za utotoni. Mimba ya utotoni maana yake mtoto huyu ambaye amepata mimba chini ya miaka 18, miaka 15, kwa namna moja au nyingine maana yake alibakwa, alifanyia vitendo vya ukatili wa nini wa kijinsia, kwa sababu haikuwa utashi wake na inakwenda hata kinyume na sera na miongozo ya nchi yetu. Lakini vile vile tunaona kuna kiwango kikubwa sana cha masuala ya ukeketaji mpaka asilimia 58. Hata pwani pia siku hizi kuna masuala ya ukatili wa kijinsia haya ya ukeketaji yanatokea kwa sababu watu wanahama na mila na desturi zao. Kwa hiyo kuna watu wanahamia pale pia. Lakini vile vile tunaona masuala ya ndoa za utotoni, asilimia takriban karibu asilimia 13 masuala haya yanajitokeza katika nchi yetu. Kwa ujumla wake masuala haya yote ni matokeo ya kutokuwepo usawa wa kijinsia, ni matokeo ya kuendeleza mila na desturi kandamizi ambazo zinawakandamiza wanawake lakini pia zinawakandamiza wanaume kwa namna moja au nyingine.